Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Wema Sepetu pamoja na Alikiba, Wema Sepetu pamoja na King Kiba. Tunafahamu juzi kati hapa Alikiba alikuwa anasherehekea siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, alikuwa akitimiza, ilikuwa ni juzi hiyo by the way, siku kama mbili hivi. Alikuwa anatimiza miaka kadhaa, japokuwa wasanii wetu wa kibongobongo walio wengi kutaja miaka yao kwamba mimi natimiza miaka 40, miaka 30, miaka 20 na ngapi, yani huwa hawawezi. Wanaficha sana, si ni kwa nini, sio wanafiaga nini. Kwa mfano mimi hapa mimi na miaka 27, 28, sijui 27, 29 hivyo, na mimi mwenyewe sijui yani kama wasanii wetu walivyo. Sasa Wema Sepetu kaja kaposti hapa na mashabiki hapa wanasema kwamba Alikiba kama atakuja kukujibu Wema Sepetu, mimi navua nguo natembea uchi. Wanasema hivyo kwamba Alikiba huwa ajibu ovyo ovyo. Sasa watu wanashangaa wakati mamake mke wake kamposti Alikiba kaenda kwa tu emoji fulani ya love nini akapita hivi. Sasa Wema Sepetu ambaye sio hata mpenzi wake, sio mke wake, wanafikiri anaweza kaja akamjibu. Alikiba ni mtu fulani ambaye maisha yake ni hivyo, na sio kwamba anajisikia, hapana. Yani by nature tu yeye yuko hivyo, yani unajua kuna mtu yani yuko hivyo, yani kuna mtu ambaye ni mkimya, kuna mtu ambaye ni muongeaji ongeaji, kuna mtu ambaye yuko hivyo. Unajua Alikiba yeye na yuko huluka yake ndio hiyo. Yani hapendagi hata kama umempost, amejua kama umemappreciate, umempenda tu kama vile, na sio kama ana kinyongo na wewe au ana ubaya na wewe au umejipendekeza, hapana. Wema pamoja na Alikiba ni marafiki. Tushaye kuona kwenye Kuku Swema, alikuja Alikiba, alipiga story nyingi, walibadilishana mawazo, wakaongea mambo mengi sana. Kwa hiyo ni washikaji, lakini Alikiba hajaja kujibu. Wema Sepetu kaposti picha hiyo ya Alikiba na kaja kusema kwamba I hope sijachelewa kivile. Asa kwamba you know how much nakuelewa sana bichwa wangu. Unajua ni kiasi gani nakuelewa sana bichwa wangu, bichwa wangu. Huwa napenda sana kumuita jina hili la bichwa, kwamba ni kichwa huenda kwenye mziki, ni kichwa kwenye mambo yake, ni kichwa kwenye kila sehemu. Asa kwamba na imani kabisa sijachelewa, ninatumaini kabisa sijachelewa kivile. Lakini na imani kabisa unajua ni kiasi gani nakuelewa sana ya bichwa wangu. Happy birthday to you King Kiba, aishi sana. Akisema kwamba bado tunakuhitaji, bado tunakuhitaji uendelee kuwepo. Have a blessed my G, Official Kiba, Official Kiba, Official Kiba, my king. Baada ya kusema hivyo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa. Sio kwamba akicomment natembea uchi kutoka Ubungo mpaka Kariakoo. Huyu hapa anaitwa Jonas anasema kwamba akicomment Alikiba, akijibu natembea uchi kutoka Ubungo mpaka Kariakoo. Wanasema kwamba Alikiba huwa ana show, hana mambo ya show jamani, ndio maana hawezi akajipendekeza kuja comment kwa kina Wema Sepetu ili iweje, yuko busy na mambo yake mengine. Wanasema kwamba hasa kwamba hana show, tatizo unachoongea wewe asipo comment huku jamani. Wanasema kwamba anaweza comment lakini akampigia simu, kwani wewe unataka nini? Wanasema kwamba Alikiba hana show, tatizo unawaza asicomment huku but akamcheki kwa simu. Okay, nimerudia. Wanasema kwamba ukimpiga tag mara moja huwa inatosha tu, kwa nini unamtag mara nyingi hivyo ili weje? Wanasema we, ila hii jamaa da, kwa kweli wewe ni mfalme Alikiba. Kwanza ana sura nzuri, ana mvuto, yani kiukweli Alikiba mimi namuelewa sana. Huyu ni mdada huyu anajiita Feima, anaitwa Lehima. Yes, so kidogo sema Feima jamani, Feima wa Harmonize wa Rayvanny. Wasi kwamba du, hatari kabisa King Kiba, nakupenda sana. Sasa Madam Sipenga, wewe haunaga baya na mtu, upo pote pote. Wema Sepetu hanaga baya na mtu. Kwa alishia kudeti na Mondi, lakini yasi ni rafiki yake na Wema Sepetu na Alikiba pia, unajua zile. Kwa hiyo yeye hataki maneno maneno, hataki chuki na mtu, yupo kila sehemu. Wasa kwamba King of Kigoma, happy birthday King, sisi tunakupenda sana. Wasa kwamba wewe bichwa umeweka nini jamani? Unasema kwamba King of Music in Tanzania, tunakuelewa sio poa. Unasema kwamba happy birthday paswa kichwa. Unasema kwamba happy birthday King. Unasema kwamba happy birthday miaka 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 kama yote. Unasema kwamba happy birthday King Kiba, tunakuelewa sana, noma sana. Sema shame, my shame King Kiba. Ungekuwa na Wema Sepetu ingependeza zaidi. Jamani. Hivi nyaga mfikiriaga hata urafiki tu labda kawaida, yani mpaka mtu kupendeza hadi wawe wapenzi, wawe mke na mume, wawe fanya. Waweza kuwa wakapendeza tu marafiki. Unajua tena ni mnaweza kuwa mnasifiwa sana mkiwa marafiki.
Alafu mkitembea mnaendana sana, unajua zile. Japokuwa watu wengi wanakuwa wanafikiria hata kama mkitembea mnaendana, yani hao wangekuwa wapenzi hawa, hii ingekuwa la sana. Lakini kunaweza kuwa sio mpenzi wako na mkaendana tu fresh mkaishi maisha mazuri. Unasema kwamba bwana mdogo na kuona wanakuita bwana ndogo, bwana ndogo. Wanasema kwamba happy birthday King, Alikiba King mwenyewe. Anasema kwamba ulimwanfollow Simba sio? Anasema kwamba maneno hayo jamani ndio tunayataka. Wema Sepetu hanaga hiana na mtu, yeye kila sehemu yupo. Anasema kwamba aisee King wetu tunamuelewa sana, bwana mdogo sio? Anasema kwamba my favorite artist, Mwenyezi Mungu amzidishie miaka mingi, bado tunamhitaji msimu wako Wema Sepetu, tunahitaji kwenye game aendelee. Nampenda sana Wema sana, hata Kiba nampenda pia. Wanasema kwamba Kiba I'm back again. Anasema kwamba Alikiba yeye tunataka ngoma nyingine tena jamani, maana japokuwa zile zini nakukubali sana King Kiba. Unasema kwamba Wema Sepetu fanyeni basi jambo na Alikiba jamani. Alikiba ni mume wa mtu jamani, kwa hiyo mnaposema Wema Sepetu afanye jambo mnakuwa mnakosea, kwa sababu akifanya jambo mke wa Alikiba akajua tatizo linakuwa linaanzia hapo. Wanasema kwamba nzuri sana hii jamani, madam nimeipenda sana. Wanasema kwamba Alikiba ni kiboko jamani. Wanasema kwamba King Kiba hata mimi anasema kwamba yeye mfalme kama mfalme noma sana. My shame. Alikiba King Kiba mfalme njoo basi huku comment, maana madam kakuwishi tena kwa maneno mazuri, njoo basi jamani comment, acha roho ya hivyo. Wasaka punguza shobo, miposti kibao bati hata kukujibu amezingua, unazeeka vibaya mwanamke Sepenga. Wasema kwamba nasikia ushawahi nasikia shawahi kukukula. Wanasema kwamba hata mtagi mara 1000 hajawahi kuwajibu. Huyu ndio Kiba bwana, anasoma na kuwapotezea, hanaga shobo na watu kama nyie kina Wema Sepetu, wanafiki wakubwa. Nchi hii watu wanaamka tu na makasiriko, mtu anakuta ajara jana, ana njaa inamsumbua, kwa hiyo akiona mtu anametea habari nyeusi nyeusi anapita na wewe. Unasema kwamba King of Music, more wins, tunakupenda King wetu. Unasema kwamba dada bora ungekaa kimya tu, maana huyu jamaa ni kigeugeu, mwisho wa siku atasema unajipendekeza. Wanasema kwamba umemention sana bana, au unahisi anaweza kufanyia kama alichokifanyia kwa Shilole. Wanasema kwamba we bichwa umeweka nini? Wanasema kwamba Alikiba tunakuelewa sana kaka, tunakuelewa sana. King Kiba tunakuelewa sana sana sana. Endelea hivyo hivyo mzee, fanya kazi, pambana. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Wema Sepetu baada ya kumposti Alikiba na akimwandikia maneno mazuri, maneno ya kuvutia, akimsifia King Kiba na kusema kwamba yes, nimechelewa lakini naamini sio kivile, endelea, Mungu akuweke sana. Unaona maoni gani? Weka maoni yako, sisi tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.